Afya ya mifugo nchini umeelezea wasiwasi kutokana na ongezeko la madaktari ghushi wa wanyama nchini, wakitaja ongezeko la kama hatari kwa afya ya Wakenya. Wakizungumza kwenye kaunti ya Nakuru kwenye mafunzo ya wahudumu wa afya ya mifugo, wameitaka Wizara ya Kilimo kuanzisha msako wa madaktari ghushi. Hali kadhalika wamelalamikia mazingira duni ya kuhudumu ya wahudumu wa afya ya mifugo hasa kwenye kaunti.
We are deeply concerned about the poor and deteriorating working conditions for facing veterinary professionals, particularly meat inspectors employed by various county governments across the country. These conditions have been exacerbated by the following issues. Misplaced priorities in meat inspection. Many counties appear to prioritize revenue collection from meat inspection over the delivery of quality and professional services. This undermines the core objectives of ensuring that the Kenyans have access to safe and wholesome food of animal origin. Despite the legal requirements that meat inspection be conducted by the government authorized personnel under the authority of the Director of Veterinary Services, most counties have failed to recruit an adequate number of inspectors. This has led to extreme workloads for existing staff, resulting in fatigue and diminished service quality, ultimately compromising food safety. We are equally alarmed by the unchecked activities of unqualified individuals, that is quacks, in sale and the administration of veterinary drugs. This issue poses serious public health risks and threatens the livelihoods of legitimate personnel in the animal health sector.
Na what we are facing currently globally ni issue ya AMR. So wakati ambapo madawa ya mifugo iko katika mikono ya watu ambao hawajahitimu, ina maana ya kwamba the quacks are misusing our drugs. Ina maana ya kwamba chembe chembe ya madawa yanapatikana katika nyama, katika mayai. So jambo ambalo tunasema kama organization ni kwamba let veterinary drugs be in the right hands, ili kwamba unapotembea kwenye sub counties nyingi, wards nyingi, unapata kwamba quacks wamechukulia hii kazi kwa maana wana uwezo wa kupokea dawa ambazo hazifai katika mikono yao.
My only emphasis on the county government is to ensure we have enough staff both for the meat inspectors, disease control and veterinary surgeons. This will ensure there's enough staff to oversee issues on disease control, meat inspection.
Na mtazamaji.